Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakusomesha dua hii ya ibtilu sihri, dua ya kuondosha uchawi ambao umefanyiwa katika nyumba yako. Watu wengi sana wamefanyiwa uchawi katika manyumba yao, wamefanyiwa sihri katika nyumba yao, wanasumbuliwa na wachawi usiku, wanasumbuliwa na wanga, nyumba imejaa vitisho, majini, mashetani yote yamejaa katika nyumba hiyo. Lakini pia watu hao hawalali, inawezekana kwamba wanavutwa miguu usiku, wanafanyiwa vitisho vikubwa sana katika nyumba yao, kwa sababu tu wamezungukwa na watu wabaya, wamezungukwa na uchawi na wamefanyiwa sihri katika nyumba yao. Kwa inshallah, nyumba yako yoyote au katika nyumba yako yoyote unaoishi wewe na familia yako, ikiwa hamuishi kwa raha, ikiwa hamuishi kwa furaha, kwa sababu mmefanywa sihri na mmefanywa uchawi na nyumba yenu kila siku vitisho, basi inshallah fanya hivi ili kuondosha matatizo hayo, ili kuondosha sihiri hiyo, ili kuondosha uchawi huo. Inshallah fanya hivi nitakavyokuelekeza. Tayib, anasema duau ibtilu sihri, dua ya kubatilisha uchawi. Anasema yaktubu hadhi alayati, utaiandika aya hii kwenye karatasi. Maana yake utachukua karatasi utaandika aya hii kwenye karatasi, na unaweza kuandika kwa peni au kwa zafarani, zote zinakubalika. Aya yenyewe ipo katika Suratul Baqara, aya za mwisho mwisho zile, inasema amana rasulu bima unzila alayhi min rabbihi wal mu'minun. Aya za mwisho zile ya Suratul Baqara inasema amana rasulu. Aya hii utaiandika kwenye karatasi, sawa. Kisha utaandika wa ayatul kursiyu, na ayatul kursiyu utaandika kwenye karatasi pia. Kisha wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Na aya hizi tatu za mwisho katika Suratul Buruj utaziandika kwenye karatasi. Kwa hiyo aya hizi tatu, aya ya kwanza ni amana rasulu, aya za mwisho mwisho katika Suratul Baqara utaiandika ile aya amana rasuli kwenye karatasi. Ya pili utaandika ayatul kursiyu, na hii utaandika kwenye karatasi moja. Na ya tatu aya tatu za mwisho katika Suratul Buruj, wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Kwa hizi zote utaziandika kwenye karatasi moja. Tuko pamoja? Ukishaandika kwenye karatasi moja, anasema watuallaqul hirza alaihi, ile karatasi utaitundika katika mlango wako wa nyumba, kwa ndani au kumbini au chumbani. Kwa karatasi ile ukishaandika sura hizi, ukishaandika aya hizi, basi utaitundika juu ya mlango wako, sawa, kwa nje, kwa ndani au kumbini au chumbani kwako. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mtu yoyote mbaya atakayeingia katika nyumba yako. Inshallah, nenda kafanya hivi kuanzia leo, iandike hii sura. Lakini pia ukihitaji kuandikiwa, sisi tunafanya huduma hizo na nitakuandikia vizuri na utaipata hii karatasi yako. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Chukua namba hiyo ili upate nikuandikie hizi aya, au nenda kafanye mwenyewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah khairi. Hii ni aya za kubatilisha siri na kubatilisha uchawi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na sina ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.